Tuelekee kaunti nambari 12 ambapo wakulima wa miraa huko Meru wana matumaini ya kupata mapato bora zaidi kutoka kwa zao hilo baada ya gavana kutia saini sheria mpya ya miraa. Sheria hiyo itatoa mwongozo wa uuzaji na ukulima wa miraa. Hii ndio sheria ya kwanza ya miraa kaunti ya Meru ambayo itatoa mwongozo wa bei, usafirishaji wa bidhaa hizo na kuziwezesha kwa wakulima wa zao hilo.
Twararemera iretire muno.
While Miraa generates over 12 billion annually, the farmer earns the least. The small trade struggles to survive, and entire communities sink deeper into poverty. A crop that creates billionaires has left many hardworking families impoverished. This injustice must end, and it ends now.
Faida ya hii mbili vile itakusaidia mkulima. Kwanza mkulima atakuwa anajua kama ni wakati kama hii. Kwa mbili inasema 70% lazima iende kwa mkulima. Sasa tutasema what is 70% of 1000? Tuwe ni 700. Atakuwa akijua kilo yake ni 700, guarantee hakuna mtu atapunguza. Tukienda wakati mwingine kama miraa itakuwa 1500, atajua 70% of 1500, ajue pesa yake. Hiyo ndio itamfanya mkulima, kwa maana saa hii kuna mtu anauza kilo yake na 200, kuna mwingine anauza na 100 na mwingine 300, na yote inaenda kwa soko moja.